Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Ni matumaini yangu kwamba upo salama, nikope lako sikio niweze kukumegea yale ambayo yamejiri. Mojawapo ya mambo ambayo yanafanya Wakenya wanazidi kuhangaika chini ya utawala wake Mheshimiwa William Ruto ni ushuru ambao tangia alipoweza kuingia mamlakani amekuwa akiongeza kwa kila bidhaa hapa nchini. Ameleta ushuru mpya ambao umeweza kufanya Wakenya wengi, wengine wao kuweza kupoteza ajira pamoja na wengine kuweza kufunga biashara zao. Na bado inaonekana kwamba serikali ya Mheshimiwa Ruto haijaweza kutosheka kuweza kuleta ushuru, kitu ambacho kinaonekana kwamba kinamghadhabisha Mkenya wa kawaida. Mnamo siku ya Jumapili tarehe ni 24, Senior Counsel Bwana Paul Muite ameweza kumvamia William Samoei Ruto mzima mzima kupitia kwa mitandao ya kijamii kutokana na kitendo ambacho kuna fununu ambayo inazidi kutoka kwamba William Ruto anataka kuleta ushuru mwingine kupitia kwa njia ya M-Pesa. For every transaction that you will be doing utakuwa unakatwa kiwango fulani cha ushuru. Hilo ndilo tunataka kuweza kuangalia hapa, tuweze kuona ni jinsi gani Senior Counsel former Kikuyu MP Bwana Paul Muite ameweza kumwambia William Samoei Ruto. Lakini kabla ya hapo, niruhusu nikukaribishe nikupashe haya. Tuko upande wa Kisumu, mahali ambapo tunaendeleza nyumba yake Mama Monica. We are doing what we call charity. Mama Monica ni single mother, ni mgonjwa na hana uwezo wa kufanya kazi, vile vile yuko na watoto wanne. Lakini mahala ambapo analala ni Mungu. Cube kidogo na ndio wanalala na watoto wake wanne ndani, kutokana na kwamba yeye ni mgonjwa, hana uwezo wa kufanya kazi ili aweze kupata hela na kupata chakula ni ngumu, lakini akaweza kutuambia kwamba kitu ambacho tunaweza tukamsaidia ni kumjengea nyumba. Tayari wapenzi watazamaji wameweza kuchanga, tumenunua miti, tumenunua madirisha kadhaa, tumenunua milango na mabati yametukosa. Mabati ambayo yanahitajika ni 40 na sasa hivi tuko na 35 iron sheets. Nyinyi ni watu wangwana kabisa, mmekwisha toa mabati 35, kwa hivyo tumekosa mabati matano. Kwa hivyo kile ambacho nakuomba tafadhali msikilize, alafu ukiguzwa unaweza ukatoa mabati mawili, matatu ama matano, yote tuweze kumalizia nyumba. Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Hii leo nimeweza kutembea mpaka maeneo ya Kisumu. Kuna mama ambaye mnamuona hapa anahitaji usaidizi, na nikaona ni vizuri kwa sababu alikwisha nielezea kesi yake, nikaona ni heri nije kwenu aweze kuwaeleza, alafu tuone ni usaidizi upi ambao tutaweza kumpea. Karibu mama.
Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Monica Atieno. Nimekuwa hapa Kisumu kwa muda mrefu sana, lakini kwa usahihi nataka usaidizi wenyu. Nimekwama kabisa. Kitambo maisha ilikuwa inaendelea vizuri, na kwa sahii biashara penye nilikuwa nafanya iling'olewa. Kwa condition niko nayo, niko mgonjwa na niko na watoto wanne. Na siwezi endeleza kila kitu, nimesimama hapa. Sina hata nyumba, sina vile naweza lipa school fees, sina vile wanaweza enda hata shule vizuri. Wapate hata chakula ya kila siku juu biashara yangu ndio ilikuwa kila kitu kwangu. Tafadhali, kama mnaweza mnisaidia, nitashukuru sana. Nipate hata nyumba, mahali pa kulala. Ndio muhimu tena sana. Juu hii area yetu kukinyesha, hata hii nyumba yangu vile unaiona inaweza teremka hata na maji usiku kama tunalala.
Nadhani kwamba mpenzi mtazamaji umekwisha msikiliza huyu mama jinsi ambavyo ameweza kueleza, jinsi ambavyo naangalia hii nyumba ni nyumba ya hii ni gunia na hii ni gunia Na nielewa mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo ingekuwa ni vizuri kabisa ikiwa umeweza kuguzwa na kesi ya huyu mama, kama kuna kitu kidogo unaweza ukatuma ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea nyumba tu kidogo hivi, angalau mahala ambapo anajisitiri na familia yake. Tumeweza kuambiwa kwamba ni single mother pamoja na kuna watoto wanne. Unanielewa penzi watazamaji? Na unaelewa kaka nyumba hapa ndani ndipo watoto wanne wanalala pamoja naye mama. Nina imani kwamba umeweza kumsikiliza na umeweza kumwelewa. Mama Monica anahitaji msaada wa dharura kwa sababu nyumba ambayo anaishi, jinsi ambavyo umeweza kuiona kutoka juu, kipindi ambapo mvua inanyesha inaanguka kuja ndani kwa sababu yale mabati ni mabovu, yamezeeka. Tafadhali ikiwa umeguzwa, nambari ndio hii hapa, tuweze kusimama naye siku ya Jumatatu tarehe 25, tuanze mahala ambapo tulikuwa tumeachia. Karibu tuweze kusonga mbele. Senior Counsel former Kikuyu MP Bwana Paul Muite ameweza kumvamia William Ruto na kumwambia kwamba ushuru ambao unazidi kuwaletea Wakenya umepita kiwango. Yaani Paul Muite anamwambia kwamba umeleta ushuru mpaka Wakenya wameweza kuchokeshwa na wewe. Kipindi cha kampeni ulikuwa unawaambia wananchi kwamba utaweza kurahisisha mambo, lakini miaka miwili peke yake wengine wamepoteza ajira, wengine wamefunga biashara zao. Bwana Senior Counsel Bwana Paul Muite anamwambia sio kitendo kizuri kuweza kutax M-Pesa transactions. Mimi na wewe tunajua kwamba katika karne hii ya 21, nikimaanisha 21st century, Wakenya sio rahisi wapata kwamba wameweza kubeba bunda la noti, sijui Mkenya amebeba 100,000. Nowadays mtu ataweza kuwa na simu lakini amebeba pesa ndani zaidi ya nusu milioni. Hakuna haja ya kuweza kubeba pesa in terms of cash. Yuko na pesa in terms of liquid. Lakini sasa kipindi ambapo William Ruto anataka kuleta ushuru wa M-Pesa, inamaanisha kwamba Wakenya watakuwa wanatembea na pesa in form of cash. Na kipindi ambapo unatembea na pesa in form of cash, unaelewa wizi unajaa, kwa sababu utaweza pata kwamba watu fulani wamegundua kwamba umeweza kuwithdraw pesa maybe kutoka kwa bank, wanakupangia mahali ambapo unaenda, wanakunyang'anya zile hela. Kwa hivyo M-Pesa imeweza kusaidia wananchi wengi kupunguza visa vya uporaji wa hela, kupunguza wizi pamoja na mambo mengine. According to Senior Counsel Bwana Paul Muite anasema kwamba kuwatoza Wakenya pesa eti kwamba wameweza kufanya transaction ya M-Pesa kuna maanisha kwamba kutaenda kuwalazimisha mama mboga pamoja na vijana wa bodaboda kuanza kudemand pesa in form of cash ili kuweza kuevade ama kuhepa ile tax ambayo William Ruto anatarajiwa kuja kuimpose kwa every transaction ambayo Wakenya watakuja kufanya through M-Pesa. As we speak right now, unaona wanafunzi wa vyuo vikuu, nikimaanisha wanafunzi wa university colleges, unapata kwamba maybe mzazi anafanya kibarua, ameweza kumtumia shilingi 200 kwa simu. Kipindi ambapo ameweza kumtumia shilingi 200 kwa simu, ukienda ku withdraw hiyo shilingi 200 unapata kwamba haitatosha. Maybe you can withdraw 170, si ndio mpenzi mtazamaji? Na hii 30 bob ingetosha mwanafunzi wa shule ale ugali na mboga kule shuleni. Ili mwanafunzi aweze kuhepa kukatwa 30 shillings za transaction, za withdrawing transaction, anaamua maybe kama ameenda kununua ugali kule university analipa in form of liquid, in form of M-Pesa.
Ili ile transaction money maybe iweze kumsaidia. Kipindi ambapo wanaleta ushuru wa M-Pesa, inamaanisha kwamba pale vyuo vikuu, universities, kuna zile till number, wale watu wa university attendants, wale maybe penye wanafunzi wanaenda kukula, wataacha kutumia till number, waanze kuitisha cash, na hii itakuwa ni hasara kwa Wakenya. Kwa hivyo Bwana Paul Muite anasema kwamba kuleta transaction za M-Pesa, kuleta tax ya transaction za M-Pesa ni kumaanisha kwamba mama mboga wataanza kuitisha cash. Vijana wa bodaboda wale ambao wanatusaidia kwa uchukuzi wataanza kuitisha cash, kwa sababu hata wewe ukienda kununua mboga hapo hivyo kwa mama mboga, maybe hauna cash, anakuambia niweke kwa simu. Maybe kijana wa bodaboda ameweza kukubeba kwa bodaboda, unamwambia sina cash, anakuambia kwamba niweke kwa simu. William Ruto akiweza kuleta huu ushuru ni ishara kwamba hawa mama mboga pamoja na vijana wa bodaboda wataenda kuacha kushika pesa in terms of M-Pesa. Bwana Paul Muite akaweza kuandika hivi jinsi ambavyo unaona hapo kwenye mtandao wa Twitter mnamo siku ya tarehe 24, akaandika hivi, mpenzi mtazamaji: Taxation on M-Pesa transaction 1.7% is forcing mama mboga and small businesses to go back to cash transaction, wiping out its convenience. M-Pesa is a Kenyan's premier innovation. Government of Kenya rethink this one onerous tax. Akaweza kumwambia hivyo kwamba M-Pesa imeweza kufanya tumepunguza visa vingi hapa nchini, tumeweza kurahisisha maisha hapa nchini. Kipindi ambapo mnasema eti kwamba mnataka kutax 1.7% for every transaction that you will be doing, ni ishara kwamba you are punishing mama mboga, you are punishing vijana wa bodaboda, you are punishing Kenyans. Na hii itakuwa ni pigo, kwa sababu kipindi ambapo utaleta taxation in terms of M-Pesa, you are killing businesses. You are not doing what we call creation of jobs. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Sasa kitu ambacho kinawashangaza Wakenya kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba tangia utawala huu ulipoweza kuingia mamlakani, unazidi kuwatesa Wakenya, unazidi kuwahangaisha Wakenya, unazidi kuwa oppress Wakenya. Hamna sheria ambayo umeweza kupitisha bungeni ambayo inawatetea isipokuwa tu kuwa oppress. Na hili linawashangaza watu wengi ambao wanauliza, je, hii ni ile serikali ambayo iliweza kusema kwamba wakiingia mamlakani watakuja kufanya hali ya maisha hapa nchini iweze kuwa rahisi, watakuja kurahisisha kila kitu hapa nchini? William Ruto hajui kwamba kipindi ambapo anaendelea kuongeza ushuru kwa Wakenya, anafanya gharama ya maisha kupanda, vile vile anafanya kampuni nyingi hapa nchini kuweza kuwaachisha wafanyakazi wao kazi, kwa sababu no company will need to incur what we call losses. Unanielewa? Na hapa nje anatuambia kwamba serikali yake inamjali Mkenya wa kawaida, inamjali hasla, kipindi ambapo wanazidi kuongeza ushuru mpaka wa M-Pesa, jinsi ambavyo Bwana Paul Muite ameweza kumwambia kwamba ushuru wako umeweza kupita kiwango, so unafaa kufikiria iwapo unamtetea Mkenya wa kawaida ama uliingia mamlakani kuweza kumoppress Mkenya wa kawaida, ama uliweza kuingia mamlakani kuweza kutajirisha matajiri. Sema nasi wazo lako. Je, what is your take kutokana na huu ushuru mpya ambao serikali ya Bwana Ruto imeweza kuleta through M-Pesa, whereby for every transaction that you will be incurring, You will be taxed 1.7%. Kumaanisha kama ni transaction money, ukitumia mtu pesa kutoka simu moja kuelekea nyingine, watakuja kuongeza what we call transaction money. Pili, watakuja kuongeza what we call withdrawing transaction, zile pesa ambazo unakatwa kipindi ambapo una withdraw hela hapa nchini through M-Pesa. Wazo lako ni lipi? Sema nasi ili tuweze kupata wazo lako na rejea na mengi tena zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle 8, na kuna support ambayo kama kuna support ambayo unaweza ukatupea ni kuweza kumsikiliza Mama Monica, weza kuchangia chako kidogo, na vile vile uweza kulike video, ubonyeze kengele, kisha weza kushare kuelekea kwa grupu 1 2 3. Tafadhali tupatane kwa kanda ijayo. Nashukuru tena zaidi wana team Kenyan Media kwa upendo ambao mnazidi kumuonyesha Mama Monica.